Nimeelekezwa mpitie miradi sita, mmoja kila wilaya, inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi kama wanahabari mfanye kazi hii mapema kabla ya Disemba 30, 2024. MwAnA kWeTu alipokea ujumbe huu mapema ya Disemba 27, 2024, yeye na wenzake wanne, dereva mmoja na wanahabari watatu, wakasogelea gari lao dogo ili waianze safari kuelekea kwenye miradi hiyo ya mkoa wa Mara. Wakiwa wanaingiza mabegi yao ndani ya gari dogo aina ya Nissan nyeupe, MwAnA kWeTu macho yake yalikaribishwa na maandishi haya: jengo hili limefunguliwa na AKE Shaba, mbunge na waziri wa afya na nyumba, tarehe 19 mwezi wa pili 1968. Msikilizaji wangu, hayo ni maneno ya jiwe la msingi la ofisi ya mkuu wa mkoa Mara likiwa na miaka 56 kwa sasa. Mbele ya macho ya MwAnA kWeTu akijiandaa na safari wilayani, aliyasoma maneno hayo. Baadaye MwAnA kWeTu akasema moyoni, hili jiwe la msingi la ofisi ya mkuu wa mkoa Mara ni mojawapo ya alama za utekelezaji wa ilani ya chama cha tano na serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. MwAnA kWeTu akaingia garini akisema leo hii jukumu lake ni kupitia mawe ya msingi sita ya wilaya ya Musoma, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Butiama, wilaya ya Rorya, wilaya ya Tarime na wilaya ya Bunda, ambazo ni kazi zilizotekelezwa tangu mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2024 kuelekea mwaka wa 2025. Ndugu yetu huyu akiwa ndani ya gari huku likiwa linatoka sasa katika jengo hili lililofunguliwa na Mheshimiwa Shaba, MwAnA kWeTu akafungua kabrasha lake kutoka hapa mkoani Mara likanadi maelezo haya: jumla ya shilingi trilioni 1.22 zimetengwa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya miradi kadhaa inayotekelezwa katika mkoa wa Mara katika sekta mbalimbali. Utekelezaji wa miradi hii upo katika hatua mbalimbali. Kuna iliyokamilika na kuanza kutoa huduma, inayoendelea kutekelezwa, na baadhi ya miradi katika sekta ya elimu ndiyo kwanza inaanza baada ya mkoa kupokea fedha za ujenzi wa miundombinu mipya ya shule hivi karibuni. Dereva alikwenda mwendo mwendo kidogo, huku mazungumzo garini yakiwa mengi, hasa juu ya miradi hii inayotekelezwa, hasa namna wasimamizi wa miradi wanavyosimamia na hata baadhi ya maagizo ya wakimbiza mwenge wa uhuru. Msafara wa wanahabari hao ulifika halmashauri ya wilaya ya Musoma, ambapo hapa shabaha ilikuwa ni kuona mradi wa ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Musoma. Hospitali hii ilianza kujengwa mwaka wa 2019 hadi 2020 katika awamu ya kwanza baada ya kupokea shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga majengo 7 ya awali. Baadaye hospitali hii ilipokea shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kujenga wodi tatu za wagonjwa. Aidha, mwaka wa fedha 2021 2022 hospitali ya wilaya ilipokea shilingi milioni 800 kwa ajili ya kujenga jengo la upasuaji, wodi ya upasuaji mbili na chumba cha kuhifadhia maiti. Shilingi milioni 390 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura, nyumba ya watumishi ya 3 in 1. Hapa MwAnA kWeTu alikutana na wananchi wa halmashauri wakipata huduma hospitalini na wafanyakazi wakitekeleza majukumu yao vizuri, na hospitali hii ikiwa imesheheni vifaa vya huduma za afya vipya.
Kama kilomita 3 hivi ndio tunafika hapa.
Kutoka manake kutoka Bukima unavuka vijiji kama vinne ndio unafika hapa.
Vijiji kutoka pale Bukima havifiki 20.
Haifiki 20.
Sisi tuko tunatibia kule Musoma, kutoka pale kijijini kwenda Musoma kama kilomita 5 hivi kidogo safari na.
Naitwa Bituro Mfungo Kurebera.
Na yenyewe usiku pia na yenyewe kimoja kimoja kila siku usiku, sawa? Unaelewa vizuri eh? Alafu hii ni dawa ya ganzi, unaweza unameza kimoja kwa siku usiku unaenda kulala, sawa?
Umenielewa vizuri eh?
Nakusikia.
Alafu dawa nyingine ni hii hapa. Hii ni Panadol, paracetamol. Sawa.
Ndio.
Na yenyewe na meza viwili asubuhi, viwili mchana, kila baada ya masaa 8. Hii hapa una meza kila baada ya masaa 8.
8.
Saa 12 asubuhi, saa 8 mchana, saa 4 usiku. Sawa. Sababu sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi utaanza saa 8 mchana, saa 4 usiku, saa 12 asubuhi. Sawa?
Haya.
Hizo dawa zote lazima uhakikishe umekula, umeshiba ndio unazimeza, sawa? Lakini pia kuna dawa nyingine hii hapa. Kuna dawa nyingine moja hapa. Hii ni vidonda vya tumbo. Unaiona meza kimoja nusu saa kabla hujala chakula, kimoja kimoja, sawa? Nusu saa kabla hujala chakula usiku, sawa mama?
Ehe.
Kimoja kimoja kila baada ya masaa 24.
Kipindi chenu kinawapa pole, Mungu tawajalieni pole, msiwe na mashaka wote pole, wote twawapeni pole, wagonjwa tunawapeni pole.
MwAnA kWeTu akiwa kando ya mazingira ya hospitali hii alikutana na kijana ambaye alichangamkia fursa ya uwepo wa hospitali hii na kufungua kioski, ambapo alisema kuwa kwa siku anaweza kuuza kati ya shilingi 65,000 hadi 80,000, ambapo kwa mwezi anajikusanyia shilingi milioni 2,480,000. MwAnA kWeTu alimuunga mkono kijana huyo kwa kununua soda kisha kuendelea na safari yake ya kutembelea miradi mingine katika wilaya nyingine za mkoa Mara. Mwendo ulikuwa ni kutoka Musoma kwenda Butiama. Hapa mradi ulikuwa ni jengo la halmashauri ya wilaya ya Butiama, ambapo ujenzi wa jengo la halmashauri hii umegharimu shilingi milioni 3.36, na kwa sasa ujenzi umekamilika na jengo linatumika. Safari iliendelea hadi katika wilaya ya tatu ambapo ilikuwa ni Bunda. Hapa walifika shule ya wasichana ya Mara. Mkoa wa Mara umepokea jumla ya shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Mara. Fedha zote iliyotumika mpaka sasa ni ya ujenzi ni shilingi bilioni 3.23 na ujenzi wa majengo 18 ya awamu ya pili upo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Majengo yaliyokamilika na kuanza kutumika ni pamoja na mabweni 4 ya wanafunzi 80 kila moja, nyumba ya mkuu wa shule, nyumba za walimu 2 za 2 in 1, maktaba moja na jengo la TEHAMA, jengo la utawala, madarasa, maabara, ujenzi wa uzio na kadhalika. Shule hii imeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha tano Julai 20, 2024 na kwa sasa ina wanafunzi 200 wa kidato cha tano na wanafunzi 120 wamechaguliwa kuanza kidato cha kwanza katika shule hii kuanzia Januari 2025. Kwa hakika hapa shule ya wasichana ya Mara, japokuwa shule hii ilikuwa imefungwa, lakini mwalimu mkuu alikuwepo, huku mradi wenyewe ulikuwa ukijieleza bila ya kuulizwa. Hata wapita njia walikuwa shuhuda wa hilo.
Mpe mrunda, mpe mrunda.
Safari ya kutoka Bunda kuelekea wilaya ya Rorya na Serengeti ilianza huku miradi miwili ya elimu ikitazamwa. Shule ya sekondari Igri wilayani Rorya ilianza kujengwa mwaka wa 2023 baada ya kupokea fedha shilingi milioni 584 kwa ajili ya kujenga vyumba 8 vya madarasa, maabara 3, jengo la utawala moja, matundu 13 ya vyoo vya wanafunzi na matundu 5 ya vyoo vya walimu, jengo la TEHAMA, maktaba na ofisi 2 za walimu na jengo la utawala. Ujenzi wa shule hii umekamilika na shule ilianza kuchukua wanafunzi Januari 2024 na kwa sasa shule hii ina wanafunzi 128 wa kidato cha kwanza na wanafunzi wengine 129 wamechaguliwa kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza mwaka wa 2025. Mara baada ya kushuhudia kazi hii, kisha msafara huu ukaelekea wilaya ya Serengeti ambapo kulitazama mradi wa shule ya msingi Muungano. Shule hii ilipokea shilingi milioni 540 Aprili 25, 2023 na ujenzi ulianza Mei 26, 2023 na ujenzi ulikamilika Septemba 30, 2023. Majengo yaliyojengwa ni vyumba vya madarasa 16, matundu ya vyoo 24, jengo la utawala moja. Shule hii imeanza kuchukua wanafunzi Januari 2024 na kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 574 ambapo wasichana ni 305. Baada ya miradi hiyo miwili ya elimu msingi na sekondari, hadi wilaya ya Tarime ambapo hapa walikutana na mradi mkubwa wa ujenzi wa soko kubwa la kisasa.
Goroma. Goroma.
Halmashauri ya mji wa Tarime iliingia mkataba na ujenzi wa jengo la soko la kisasa kwa gharama ya shilingi bilioni 9.51 na mhandisi mshauri kwa gharama ya kiasi cha shilingi 171.3 kwa kufanya jumla kuu kuwa shilingi bilioni 9.7. Mpaka sasa fedha iliyopokelewa na kutumika ni shilingi bilioni 7.6. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 92 na utekelezaji wake. Ubora wa kazi unaofanywa unaridhisha na unazingatia viwango vinavyotakiwa. Mradi huu Utakapokamilika utakuwa na maduka ya nje 134, maduka ya ndani 188, vizimba 160, bucha 3, mikahawa na kantini 2, supermarket 1 na benki 2. Kupitia soko hili, halmashauri ya mji wa Tarime inatarajia kukusanya jumla ya shilingi milioni 591.1 kwa mwaka, ambapo kila mwezi makusanyo ni shilingi milioni 49.3.
Na yenyewe usiku pia na yenyewe kimoja kimoja kila siku usiku, sawa? Unaelewa vizuri eh? Alafu hii ni dawa ya ganzi, unaweza unameza kimoja kwa siku usiku unaenda kulala, sawa?
Haya, nakusikia.
Umenielewa vizuri eh? Alafu dawa nyingine ni hii hapa. Hii ni Panadol, paracetamol, sawa?
Ndio.
Na yenyewe unameza viwili asubuhi, viwili mchana, kila baada ya masaa 8. Hii hapa unameza kila baada ya masaa 8.
Manane.
Saa 12 asubuhi, saa 8 mchana, saa 4 usiku. Sawa? Sababu sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi utaanza saa 8 mchana, saa 4 usiku, saa 12 asubuhi.
Sasa sina mara.
Sawa?
Haya.
Hizo dawa zote lazima uhakikishe umekula, umeshiba na unazimeza, sawa? Lakini pia kuna dawa nyingine hii hapa. Kuna dawa nyingine moja hapa. Hii ni vidonda vya tumbo, unaiona meza kimoja nusu saa kabla hujala chakula, kimoja kimoja, sawa? Nusu saa kabla hujala chakula usiku, sawa mama?
Ehe.
Kimoja kimoja kila baada ya masaa 24.
Kipindi chenu kinawapa pole, Mungu tawajalieni pole, msiwe na mashaka wote pole, wote twawapeni pole.
Njoo mpenzi, njoo kwangu nyumbani, njoo wala usiwe na wasiwasi, nyumbani yako we hakuna kuingilia wala usiwe na wasiwasi. Njoo mpenzi, njoo kwangu nyumbani, njoo wala usiwe na wasiwasi, nyumbani yako we hakuna kuingilia wala usiwe na wasiwasi. Takacho nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe. Takacho nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe. Takacho nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo?
Kwa hakika safari ya kuipitia miradi hiyo katika wilaya zote sita za mkoa wa Mara ilikamilika, naye MwAnA kWeTu kusema naam, hakika serikali ya awamu ya sita ipo kazini. Alafu na isitoshe miradi yenyewe inajisemea hata bila ya kuulizwa. Jukumu la MwAnA kWeTu katika safari hii liliishia katika mradi hiyo sita tu kama alivyoagizwa, na siku nyingine kama akipewa jukumu kwa miradi mingine atatusimulia. MwAnA kWeTu na wenzake wakaingia garini kurudi Musoma mjini, na mwisho wakaamua kukutayarishia makala haya.
Nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu miradi mkoa wa Mara inajieleza yenyewe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Takacho nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe. Takacho nitakupa wewe, usijeshindwa.